Hayana lengo la kuingilia mchakato wa ukusanyaji wa takwimu ambazo zinakusanywa kwa matumizi ya ndani.
Mkurugenzi Mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa ameeleza hayo katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya marekebisho ya sheria hiyo ambayo ilitungwa mwaka 2015 na kurekebishwa kupitia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 8 ya mwaka 2018.
Sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ilirekebishwa kupitia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 8 ya mwaka 2018. Lengo la marekebisho haya ni kuimarisha uratibu wa usambazaji wa takwimu nchini kwa nia ya kuepusha kutoa takwimu zinazokinzana kwa jamii. Si jambo jema takwimu kukinzana hapa na pale.
Dr. Albina amebainisha maudhui makuu manne yaliyojikita kwenye marekebisho ya sheria iliyopo kuwa ni pamoja na kuweka utaratibu wa uchambuzi wa kina kwa kutumia kanzi data ambazo zimeshatolewa na NBS, kuainisha mwongozo wa utoaji wa takwimu ambazo zinazotofautiana na zile zilizotolewa na NBS, kuzuia utoaji wa takwimu zenye nia ya upotoshaji na kuweka utaratibu wa uchapishaji wa taarifa za kitakwimu.
Aidha, marekebisho yanalenga kuimarisha mijadala ya kisera pamoja na matokeo yake. Tunapozungumza kisera, tuzungumze na takwimu zote ziwe sawa, zinazofuata vigezo.
Aidha, Dr. Albina amefafanua kuwa marekebisho hayo ya sheria yatachanganua na kuainisha namna bora ya utekelezaji wa matakwa ya sheria.
Ni kuzuia utoaji wa takwimu zenye nia ya upotoshaji. Kuzuia utoaji wa takwimu zenye nia ya upotoshaji. Marekebisho haya yanalenga katika kuondoa mkanganyiko katika jamii unaoweza kutokea iwapo zitatolewa takwimu zenye lengo la kupotosha takwimu rasmi ambazo tayari zimeshatolewa. Kwa makusudi mazima tu mtu unaamua kupotosha tu, just like that.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti ya REPOA Dr. Donald Mmari amesema miongozo katika sheria inaelekeza wanatakwimu kutumia njia sahihi ili kupata takwimu bora.
Na kwa hiyo baadhi ya kanuni hizi na sheria hizi kwetu sisi hazijawa mpya, hazikuwa na mambo mapya sana, ila zimetoa utaratibu mzuri zaidi wa kupata taarifa, wa kuzalisha taarifa.
Amina Juma, ZBC.